Tunapanda hii miti kama ishara ya kuunga juhudi za Mama Samia aliyetuletea hii pesa kwa ajili ya kujenga hospitali hapa. Ujenzi umeanza, unaendelea. Bilioni 500 imeshakaa hapa, inakuja bilioni 1 mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana ambayo lazima kama vijana, kama wanachama, kama wakazi tukamuunge mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan na tuendelee kumuombea. Kwa tupande hii miti kwa heshima ya vijana wetu hawa. Lakini msiishie hapa vijana. UVCCM mimi ninayoijua ni ya kuchapa kazi, ya kumunga rais mkono, sio ya marumbano, ya kuunga mkono rais wetu. Kwa naomba wazee wangu, Mheshimiwa Diwani, tupande hii miti kwa lengo hilo. Kupitia katibu alitaarifu kwamba wana zoezi la kupanda miti, na mimi nilimuomba kwamba kwenye hii swala la kupanda miti, kwa sababu nimechagua Magata ambako tunajenga hospitali ya wilaya, naomba na mimi niwepo. Akasema karibu katibu, wewe hotuba yangu yako. Lakini historia ya eneo hili nadhani nyote mnaifahamu. Nilipoanza kampeni zangu, Mheshimiwa Mwenezi, ulikuwepo pale sijui. Kati ya vitu nilivyoviahidi kuvitekeleza kwa kipindi cha miaka 5, moja ilikuwa ni kujenga hospitali ya wilaya. Niliahidi pale Muleba. Kumbukumbu zipo. Ilikuwa ni kuimarisha huduma za afya katika wilaya ya Muleba. Ilikuwa changamoto kubwa sana kwa sikia Rubya, sikia maeneo mengine, kina mama wanalalamika, kasema tunakwenda kujenga hospitali ya wilaya. Nilipata upinzani mkubwa sana. Lakini sasa tunakwenda. Kitu cha pili nilichokiahidi kati ya vitu sita ilikuwa kujenga shule za sekondari kidato cha 5, cha 6, 3 kila tarafa. Kingine kuimarisha miundo mbinu ya maji, barabara na kuimarisha mifumo ya uongozi ndani ya wilaya yetu. Kwa upande wa afya, ndugu zangu, tuko hapa leo tumeanza ujenzi wa hospitali ya wilaya. Kati ya vitu ambavyo niliahidi tutakwenda kuvifanya, na washukuru watangulizi wangu walianzia ili eneo waliyolipata ilikuwa ni Wilson Masilingi na alipata hili eneo, lakini Profesa Tibaijuka kuanza ujenzi pale, ninyi ni mashahidi, kuna magorofa pale. Lakini kwenda bungeni nikajenga hoja nikasema wilaya ya Muleba hatuna hospitali ya wilaya. Wengine wakasema tulishaanza kujenga, sema mimi sijatambua hayo. Tulikutana bungeni, ni kama unapokwenda kuchumbia. Unapokwenda kuchumbia lazima utafute mwanamume ambaye anakwenda kuchumbia atakuletea mwanamke. Tibona baba za kusherera. Wakumoni kagenda itokukwe. Unakwenda kuchumbia. Namshukuru rais wangu Samia Suluhu Hassan alisikia maombi yetu katika mgao wa ujenzi wa hospitali za wilaya. Kama Mheshimiwa Diwani alivyosema, wilaya ya Muleba ilianzishwa mwaka 74, hatukuwahi kuwa na hospitali ya wilaya, lakini wamepita wengi. Mkiona yaelea vimeundwa. Watu wanaweza kukaa hapa wakasema, hata singekuwa mbunge ingekuja hospitali. Ilichelewa wapi miaka mingine yote, mbona ilikuja? Na wenyewe wanasema kuna kwenye mitandao sema hata singekuwa na mbunge ingekuja. Ilichelewa wapi miaka tangia 74? Mpaka namsubiri Kikwete wewe. Samia wewe. Leo tunayo hospitali ya wilaya tumeanza milioni 5 watuletea, na mwaka huu wa fedha tuna shilingi bilioni 1 zinakuja, tunakuja kumalizia hospitali ya wilaya. Thamani ya hospitali hii ni shilingi bilioni 1 na milioni 800. Anakwenda kuleta Mama Samia, lakini anakwenda kupiga magoti mimi ili mwani aje, na mwani ndo huyu. Kobya kusherera kumushe yezile tiba tunabana tulatumusigaze kuleta kuja umuleta kabango bao chagulaga basigaza basukuma bachagura barabarani ila chagulaga ila mabadilika kipindi cha mavuno. Kwa Kazi kubwa ambayo tumeifanya kipindi cha miaka miwili katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo mlitutuma tukaitekeleze ninyi wenyewe. Ndugu mwenyekiti wa kata, pale tumejenga daraja Marara, mnaliona. Mwaka jana kwenye budget, mliosikiliza hotuba yangu, kati ya vitu nilivyoviomba kwenye budget mwaka jana, nilimwambia Profesa Mbarawa, bahati nzuri rafiki yangu, tumefanya kazi pamoja. Kasema, mzee, hili daraja la Marahara imekuwa kama kichochoro cha kupeleka panya. Leo tunapata daraja pale, si kwa sababu limekuja tu kutoka, limenyesha kama mvua. Kuna mtu alikwenda kulisemea. Ni wewe. Angalieni kwenye hotuba zangu za bajeti mwaka jana. Kwa mambo yote mnayoyaona yanafanyika kwenye jimbo au kwenye wilaya, msije mkadhani yananyesha kama hivi hivi. Lazima muwe na wawakilishi ambao wanakwenda kufanya kazi. Mimi sio msemaji sana, lakini kiamua kusema naweza nikasema kwa kutumia kalamu, naweza nikasema kwa lugha yoyote ninayoijua, lakini mambo yanakuja. Wakati nateuliwa, nachaguliwa kugombea, tuseme mmenituma, wilaya ya Muleba ilikuwa na vituo vya afya viwili. Tulikuwa na Kaigara, tulikuwa na Kimea. Kwa kipindi cha miaka miwili tumejenga vituo vya afya vingine viwili. Walionitangulia wote sijui sita, Vituo viwili. Kikoyo nimeshapiga viwili, na mkiniongezea mitano tena tupiga vingine vitatu. Ni kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya, lakini tumshukuru rais wetu ambaye ametusikiliza, na alipokuja hapa Kagera alisema mkoa wa Kagera kwake ni kipaumbele. Tutumie huo kipaumbele wake kujinufaisha na kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo yetu.
Mgeni rasmi Mheshimiwa Oscar Kikoyo, Mheshimiwa Mwenezi, vijana pamoja na wananchi nyote mliohudhuria katika mahafali haya. Naomba Mwenyezi Mungu awabariki sana. Waheshimiwa wajumbe, niseme kwamba ilivyosemekana kwamba sisi tuna kikao leo cha bajeti, ni kikao kikubwa sana na tulikuwa tumeshaahirisha kuja, lakini Mheshimiwa mbunge kasema lazima muwepo, na tunaamini tukikosa kwa kikao cha leo basi Magata Karutanga kuna baadhi ya vitu tutakwama. Lakini nishukuru vijana wa Magata Karutanga, ishaonekana kwamba Magata Karutanga tukosea kwa uchaguzi huu uliofanyika. Vijana nawashukuruni sana, mmechagua vizuri. Mheshimiwa mbunge, tufikishie salamu zetu kwa Mama Samia Suluhu. Leo watu wa Magata pamoja na watu wa Muleba kwa ujumla ndo wanaamini kwamba mama kaupiga mwingi. Tunaomba na tunaona, tunazidi tukuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe, Mwenyezi Mungu ampe maisha mema mama na maisha marefu yenye manufaa katika dunia hii, ili tuweze kupata pesa nyingine kuweza kumalizia katika hospitali yetu ya wilaya. Na ninaamini katika mkoa huu wa Kagera ni wilaya tu ya Muleba ambayo haikuwa na hospitali ya wilaya, lakini kwa utaratibu huu ambao tunakwenda nao sasa, tunakwenda kukidhi vigezo vya mkoa wa Kagera na wilaya Muleba kuwa na hospitali ya wilaya.